Barabara kabisa, mtazamaji wa chaneli ya Mtemi Titus pale YouTube. Jina langu ni Mtemi Titus na leo hii nimeweza kuzuru academy ambayo inafanya vizuri eneo la Msambweni. Academy inaenda kwa jina la Celtic na nimeweza kumpata kocha mkuu wa klabu hii. Acha tukapiga naye story, atuambie ni vitu gani ambavyo anapitia, changamoto gani ambazo anazipitia, na mwisho wa siku tutakuwa tunasaidia kuinua vipaji mashinani. Coaches, assalamu alaikum.
Msalamu kaka, vipi hali?
Salamu, anakuhitaji.
Mimi wananiita Suleiman Rashid Kulola, maarufu kama Coach Pep ama Ustadh Kocha.
Tubaki hapa kwa Coach Pep. Wewe ni shabiki wa Man City ama vipi?
Hapana, ni ma senior players wangu ambao kwamba nimeshatoa kitambo ndo walinibatiza hilo jina, lakini mimi ni shabiki wa Arsenal.
Nilijua tu Man City na Arsenal ni pale pale. Sasa Coach Sule, pengine mbali na ukocha ni vitu gani ambavyo unafanya?
Naam. Mimi ni mwalimu wa madrasa, lakini kama miezi miwili mitatu sasa hivi kidogo nimesimama kulingana na hali za kifamilia. Sasa hivi najishughulisha na biashara za kuuza kanzu na vitabu vya dini hivyo na kofia. Hiyo ndo najishughulisha nayo kwa sasa.
Shukran. Ulianza lini kujihusisha na masuala ya ukocha na kunoa vipaji vya wachezaji wachanga?
Naam, mimi nilianza nikiwa niko class 8, lakini wakati huo ulikuwa sijajitambua kama ninacho kipaji. Wakati huo nilikuwa nachezea timu inaitwa Tambaza. Sasa nilikuwa nikitoka shule nikiingia kwa uwanja naweza kuwa nafanya mazoezi na wenzangu, lakini labda coach kama ameshikika ama anatoka, yeye ataniambia, "Sule, hebu simamia hao wenzako." Ushaona? Sasa ile ikaenda mpaka mwisho nilipoingia form 1 ndo nikaanza rasmi sasa hiyo talanta ya ukocha. Nikiwa form 1 Msambweni Secondary nikaanzisha timu yangu mwenyewe ilikuwa inaitwa Bolton FC. Hiyo ndo timu yangu ya kwanza nilolianzia. Kwa hiyo tuseme ni talanta yenye nilikuwa nayo kwenye damu, lakini kupitia makocha wenye nilipitia wao ndio walifanya mimi niwe coach, kwa sababu nilikuwa napenda sana kucheza mpira, lakini utaona umeenda kwenye game, ukifika pale kocha anakuambia, "Ah, wewe utasimamia wenzako, wewe utapanga wenzako," kitu kama hicho. Sasa nikatoka tu hivyo tayari automatic.
Na coaches pengine kuna mtu yuko pale nje anafikiria pengine umeanza kuwa kocha mapema sana, pengine ulipaswa kuwa mchezaji. Mbona, ni kitu gani kilikusukuma mpaka uingie kwenye ukocha mapema?
Oh, kitu ambacho kilinisukuma kama vile nilivyotangulia kukuambia ni msukumo ulitoka kwa wao makocha wenyewe. Sababu umefika zoezi, kocha anakuambia shapanga labda group za small game, anakuambia Sule, wewe simamia lile group. Mchezaji ulikuwa unatakana ufanye nini? Ucheze, lakini kocha amekwambia usimamie lile group. Sasa nilivyofika form 1 term ya kwanza nilikuwa bado hapo ni mchezaji, lakini nikapata injury. Sababu nilipata injury hapa, hii hapa kidonda. Sasa nilivyopata injury nikakaa nje miezi miwili, nikawa sijihusishi na soka, lakini kwa uwanja nafika. Nikifika pale kwa uwanja wakati huo hakuna cones, cones ni hizi chupa zimejazwa mchanga. Kocha anakuambia chukua hiyo, panga line, panga line. Sasa after hapo nilivyopoa kidonda term 3 nikajiona tayari mimi ni coach tayari. Nikawa ile hamu ya kuwa kama mchezaji sina. Nikawa ni kocha hivyo tayari.
Safi, tuje kwa timu ya Celtic, timu ambayo kwa sasa ndio timu ambayo unainoa. Celtic ilianza ina muda gani ama ilianza lini hasa?
Celtic kwa sasa ina miaka 5. Ilianza miaka 3 nyuma, lakini wakati huo ulikuwa haijakuwa established. Ni jina lenye liko lakini halitambuliki. Lakini 2017 ilipofika ndio ikawa tumezindua rasmi kwa Celtic. Kwa hiyo kwa sasa ina mwaka wa 5 Celtic.
Mbona Celtic? Tumezoea tusikie majina kama vile Kisite, Gonjora, Gongonda, vitu kama hivyo. Mbona Celtic jina la Kiingereza kizunguzungu hivi?
Naam, hilo jina la Celtic kwa kweli tuseme ni kama ni Mungu tu mwenye alichagua hilo jina. Kwa sababu kabla hapo tulikuwa na jina alikuwa tunaita Bolton. After Bolton, tulivyotoka kwa Bolton tukaanzisha timu nyingine ilikuwa inaitwa Orlando. Hiyo Orlando Pirates wakati huo ulikuwa unajua kuchagua majina, hatujui kupanga majina. Ni vikaratasi vinachorwa. Kila mchezaji anataja ile jina mwenye analipenda. Ah, mimi Arsenal, mimi ipi, alafu mnaangusha vikaratasi. Kwa hiyo anaitwa kijana pale, akija uiokota, ikifunguliwa ile jina lenye litatoka ndio hilo linakuwa ni la timu. Lakini Celtic hilo jina lilitoka wakati Barcelona ilikuwa inacheza na Celtic, kulikuwa na wanyama pale ndani. Na mimi nilikuwa ni fan wa wanyama. Ushaona? Sasa wanyama alifunga bao.
Sasa baada ya kufunga bao hiyo siku mimi nikaja uwanjani, nilivyokuja nikasema mimi najihisi kama timu yetu tuiite Celtic. Hatujaita jina la Orlando hapo bado, haina jina kwa sababu ilikuwa ni combine ya Arsenal. Nilivyotoka Bolton nikatengeneza Arsenal. Kisha hichi kiwanja kulikuwa na timu hapa inaitwa Everton. Sasa tukatengeneza combine baina ya Arsenal na Everton. Kukawa pale katikati hakuna jina. Tukisema timu inaitwa Arsenal, wale wa Everton watakasirika. Tukisema inaitwa Everton, wale wa Arsenal watakasirika. Ikawa hatuna jina. Sasa nilivyokuja na hilo wazo nikasema timu yetu tuiite Celtic. Wengine wakakubali, wengine wakasema sasa Celtic ni nini? Ushaona, tukawa na jina hapo katikati, lakini ilikuwa ni siri ya timu, ilikuwa tunaita gonga gonga, sababu vijana wangu walikuwa wanapenda kugonga. Sasa gonga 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 gonga, mwisho ikaja hiyo Orlando. Baadaye tukasema acha tu tutafute jina rasmi ambapo kwamba ni la hii timu. Tukasema basi wale vijana nikawaambia kaeni vikundi, nikaweka vikundi vya watu watano watano, nikawaambia kila kikundi kije na jina lake. Lakini vile vikundi vilivyokuja, wengine wakasema coaches wetu, timu yako ya kwanza ulichezea timu gani? Nikamwambia Tambaza. Basi sisi tuiite Tambaza. Wale wengine wakasema Tambaza sasa ina maana gani? Sasa kukawa na mgongano, mwisho akasema coaches, chagua wewe jina. Nikasema basi timu yetu tutaita Celtic.
We, historia ndefu, kumbe Celtic imetoka mbali.
Naam, asante.
Na pengine ni vijana wangapi ambao umeweza kuwatoa ama tuseme ni wale ambao wamehitimu kutoka klabu yako ya Celtic?
Tuwashukuru. Timu yetu ya Celtic kwa kweli naweza sema hapa Msambweni ni chimbuko la vipaji. Timu zetu kubwa Kisite, labda Dumna, Zwere ni timu ambazo kwamba tukipiga mahesabu kila timu hakukosi tunda letu hapo. Lakini wachezaji wenye tumewatoa kwa sasa ambao labda tuwajivunia ni takriban watano. Tuko na kipa Mwinyi ambaye kwa sasa alitoka Zwere akaenda Germany, alikuwa ni kipa wa Kitaka. Yeye alianzia hapa na game yake ya kwanza iliyomtoa, alikuwa tukienda kwenye game alikuwa ni muoga, hataki kucheza, anaogopa. Lakini kulikuwa na tournament pale Milalani, uwanja wa Angola, na yeye ndo akawa kipa wetu. Sasa ile game ya kwanza kipa Mwinyi aliokoa penalti mbili. Tulisababisha penalti mbili na zote akaokoa. Yeye mwenyewe kama mwenyewe alikuwa hajajikubali kama kipa. Lakini baada ya kuokoa zile penalti mbili, na tulicheza na senior team, tulicheza na maplayer wanaitwa kina Mwabe wa Kingwede. Timu yetu ilikuwa ni timu changa sana. Hata ni timu yenye tumeingia ligi kubwa, lakini wengi walikuwa hawana viatu, ushaona. Lakini after ile game Mwinyi akapata watu wazima wakamwambia wewe ni kipa, jikubali kama kipa na endelea kujitolea. Basi after pale na mimi game ya pili akaenda hiyo game tukashinda 3-0. Yeye ndo alikuwa kipa. Basi tukaenda naye hivyo mpaka kota. Tulivyofika kota, lakini bado akawa ana ubaridi. Hapo nilikuwa madrasa nasoma Malindi. Kota tukapata viongozi wetu wa Zwere wakaja wakaichukua timu, sasa ikawa ni kama ni yao. Wao wakatafuta kipa mwingine anaitwa Siwa, mtoto wa Razak Siwa pale. Mwinyi tulivyofika kota akaenda akasimamishwa yeye, semi akaenda akasimamishwa yeye. Nilikuwa nimetoka lakini nimeacha vijana ambao kwamba wana msimamo na wana umoja. Kila twaje viongozi wetu walikuwa wakileta kipa kutoka nje au wakubali wanamsimamisha yule yule Mwinyi. Naona alitufikisha mpaka final. Final pale tukapoteza na penalty. Penalty nikikumbuka Zakaria Mwakisua ndio alikuwa tumemuokota, alipoteza hiyo penalty. Kwa hiyo kipa wa kwanza ama mchezaji wa kwanza ambaye najivunia mimi kama coach wa Celtic ni kipa Mwinyi. Ni kipa ambaye kwamba anafanya vizuri, nidhamu yake iko juu na alichukuliwa pia Ruafa, lakini naye kulingana na majukumu kidogo yuko nje. Ya kipa ama mchezaji wa pili ni kipa. Tuseme Celtic tuna bahati ya kutoa makipa. Tuna kipa yuko pale Zaire, ni mzawa pale Zaire, lakini sasa hivi asimamia Dumna. Leo naona ni kipa namba 1 wa Dumna, anaitwa Sindimba. Yule pia alitoka hapa na alivyokuwa hapa alikuwa yeye ni mid, alikuwa ni mid 6, alikuwa si kipa. Sasa baada ya Mwinyi kutoka ile tournament ya pale Angola kuja hapa, ikawa timu kubwa zinaanza kummezea mate, Germany na aitwaje Zwere. Ingawa yeye ni mtu wa Marigiza, alikuwa pale Germany, lakini Germany alikuwa kwanza ni mwoga wa game, pili kocha wake alikuwa hajamwamini. Kulikuwa na kipa pale anaitwa Bakari Gofa, yeye ndio alikuwa akisimamishwa. Ushaona? Sasa tulivyokuja hapa tulikuwa na tournament nyingine hapa Zwere. Tukaenda ile tournament day 1, day 2, Mwinyi akatukimbia, akaenda Germany. Tukawa hatuna kipa. Game ya tatu sasa tutataka kwenda, yule Sindimba akaniambia, ah coach, sasa hatuna kipa, tutafanyaje? Akamwambia hata mimi kichwa cha niuma, sijui nifanyeje. Akasema coaches, mimi nitasimama. Yeye mwenyewe tu akasema coaches, nitasimama. Basi tulikuwa na kama siku 4 3 hapo kabla ya game. Tukaanza kumtrainisha na baada ya pale akajikubali kama kipa, mpaka sasa ni kipa wa Ruafa sasa hivi. Kisha kuna kipa mwingine sasa ambaye yuko hapa, yuko Zwere sasa hivi, alitoka Germany, yuitwa Tumaini.
Kama unakumbuka final ya pale Mwaembe Secondary, kulikuwa na final kati ya Zwere na Viva Manyota. Hiyo final kulikuwa na kipa ambaye kwamba ameokotwa kutoka Ramisi. Yule kipa alikuja akapoteza fahamu kwenye game, akasimamisha yule kipa alikuwa na 16 wakati huo yuko pale Msambweni Secondary, akatolewa pale shule akaja akasimama na hiyo game watu wakashinda. Sasa hii pia naye ni kipa. Niko na kijana mwingine anaitwa Bocho, alikuwa ni fullback 5 ya Zwere. Sasa hii pia ameshikika na majukumu, yuko hapo Zwere. Yaani kifupi nikianza kuelezea hatutawamaliza leo. Hii tournament yenye inaendelea sasa ama hii ligi yenye inaendelea sasa hii Ruafa, tuseme tuna wachezaji kama 8 wenye wanachezea, wako mashule, wengine wako shule, lakini bado ni wachezaji tegemezi. Yule mchezaji akikosekana nitapigiwa simu, coach, mbona player fulani hakufika? Ni mimi nijieleze, yule labda yuko boarding sasa ameenda shule. Kwa hiyo twashukuru, yani kiupande wa timu yetu imezaa vitu vingi na tuko na wachezaji kila sehemu. Tuko na kijana mwenye alienda Machakos hii tournament za primary, yetu Abubakar Tsumu maarufu sitomuita Bukayo Saka, pia ni shabiki wa Arsenal. Jana alienda Magaoni, alikuwa ameokotwa game, hiyo game wakaenda wakashinda 2-0. Ni kijana sasa yuko 14 years, lakini anachezeshwa mid 6 pale Sawa Sawa FC.
Na coaches, kwanza heko kwa sababu kitu unachokifanya ni kitu kikubwa. Kama vilabu hapa maeneo ya Msambweni umeweza kuhakikisha kwamba kila klabu kuna kijana anapatikana.